Hapa. Sasa kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Mimi party leaders wangu tuko hapa. Ai. Tuko hapa na yule shupavu, shujaa, kiongozi wa Waluhya, ndume, anaitwa George Natembeya. Huyu Natembeya ni ndume, sio ndume? Bas, vile vile Mheshimiwa Susan Kiamba wa Makueni vile vile yako hapa na sisi. Asante sana. So kwa haraka, bring the names. I'll recognize them. Bas. Sasa jina yote ni recognize waheshimiwa wageni wetu wote kutoka kule Machakos. Just write the names. Kelly. Bas, mimi leo hapa nimekuja tu kuhakikishia vinara wetu wa United Alternative Government kwamba mimi nimetembea Kenya nzima. Kule Mlima wanasema ni one term. Kule Coast wanasema ni one term. Kule kwa Wakisii wanasema ni one term. Hata kwa wanasema ni one term. Mimi kwamba hapa nyumbani mahali ninatoka, hapa ni one term. Hapa ni one term. Mheshimiwa Kalonzo, I want to assure you, hii porojo unasikia kwamba ati kuna watu wa two term hapa ni porojo tu. Mimi nataka kuhakikishia kwamba hawa Waluhya, wakati bei ya mafuta inapanda, pia hawa Waluhya wanaumia. Wakati bei ya bidhaa ya nyumba inapanda, pia hawa Waluhya wanaumia. Mheshimiwa Kalonzo, I will tell you that wakati tulicheza Gen Z 2024, wengi wa wale Gen Z ambao waliuawa walikuwa wanatoka hapa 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 Western. Hawa Waluhya hawajasahau kwamba huyu Kasongo amekuwa akiua Gen Z wetu kwa marisasi. Sisi tumekubaliana. Mimi nimeona katika hii budget ambayo nilisoma jana, Kasongo alikubaliana na Raila kwamba anaenda kucompensate zile familia ambazo zilipoteza Gen Z wao. Lakini kwa hii budget Kasongo hajaweka shilingi hata moja kulipa zile familia. Sisi tumeambia Kasongo, kama itafika tarehe 25 mwezi huu, 25th of June, ndio ile siku mliua maGen Z. Kama 25th of June itafika na serikali yako haitakuwa imecompensate wale familia za hizo wale Gen Z, sisi wote Kenya nzima tutajitokeza kwa wingi, tutembee mpaka State House mpaka ulipe zile familia ambazo watoto wao walikufa. Mimi nimeambia Kasongo, kama wewe unaona wale vijana wanatosha milioni tatu tatu kila mtu, kwa sababu nasikia unapanga kuwalipa milioni 3, sisi tunasema ni sawa, wewe lipa milioni 3 hizo familia, lakini ukimaliza kulipa hizo familia, mimi Cleophas Wahungu Malala nitapeana namba yako wewe William Ruto, namba yako ya M-Pesa. Kila Mkenya akutumie shilingi moja moja. Ikifika milioni 3 pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha maisha ya mtoto. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wacha niwaambie, dunia nzima imesema huyu mtu anaenda.